Praises of our Father. Welcome as we worship the Lord today in Jesus' mighty name. Welcome to Heaven Sound Online TV Kenya. And maybe it is your first time here. Consider subscribing and share the video widely so that we may worship the Lord together in Jesus' name. Remember, we are living at a high time when the things are not working well. The Antichrist is at work right now. It is about you who will choose either to worship God. And you cannot worship God because of me. Worship is personal. Make sure you worship God in truth and in spirit, because God is spirit, and those who worship must worship in spirit and in truth. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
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 Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Baba, nimekukimbilia ewe Bwana, ewe Bwana.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Maisha yangu naileta kwako, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Huduma yangu naileta kwako, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Kazi yangu naleta kwako, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Huduma hii naileta kwako, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Kama sio kwako niende wapi? Kama sio kwako niende kwa nani? Kama sio kwako niende wapi? Shetani ameinuka Baba, amejipanga kukamata watu wako, amejipanga kumaliza kanisa lako. Tunaishi nyakati za mwisho. Niliona nikikimbilia kwa waganga sitapata msaada, sitapata msaada. Niliona nikikimbilia kwa wanadamu sitapata msaada. Msaada wangu uko kwako.
Peke yako utanisaidia mimi, wewe peke yako. Oh. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh. Bwana, Bwana wangu, Shela
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh. Yesu
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
hey. Na kazi yangu naileta kwako, nisiaibike milele. Oh, Bwana, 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 oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Tukue pamoja. Mathayo 28 mstari wake ni ule wa 19. Maandiko yanasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hii ni agizo lenye Mungu alituagiza ya kwamba twende katika ulimwengu wote na tukabatize watu kwa maji na wote tuwafanye kuwa wanafunzi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuingia kwa maji mengi, ujue ya kwamba Mungu anakubadilisha na unakuwa mwanafunzi wa Kristo. Kwa hivyo hii ni agizo yenye tumeagizwa na Mungu kulifanya, na unajua wakati unaingia pale ndani, kuanzia ukitoka pale kwa maji, leo unatoka kwa maji ukienda, unakuwa tena wewe ni mtu mwingine mpya ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kingine ujue ya kwamba vitu vingi lazima vibaki hapa. Laana, vitu vingine, takataka za maisha, vifungo vingi vitabaki hapa katika ndani ya maji haya. Katika jina la Yesu. Ni maji ya kawaida tu, imetumiwa na watu wengi, lakini the most tunaingia pale inabadilika, inakuwa mambo mengine. So the more unaingia hivi, ukitoka pale, amini ya kwamba situation, shinda zote za ufalme wa giza, vifungo vyote vimeondoka, na tangu pale umebadilishwa kuwa upya tena katika Yesu Kristo. Kwa hivyo unakuwa mtu mwingine mpya kuanzia pale, na unakuwa wewe ni mwanafunzi wa nani? Mwanafunzi wa Kristo Yesu kuanzia pale katika jina la Yesu Kristo. Amen. So ni agizo tu na ni maji ya kawaida tu, lakini katika ulimwengu wa roho inakuwa ni mambo mengine mapya kabisa.
Amen.
Inakuwa ni mambo mengine mapya kabisa Mungu amefanya katika ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo bebe ndani ya moyo wako ukijua kwamba the more unapoingia katika ndani ya maji, inabadilishwa na linakuwa upya tena katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
So nataka turudie ombi hili kabla tujaingia kwa maji. Semeni, Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, sisi ni wenye dhambi, tunaomba msamaha, tunaomba ututakase na damu ya Yesu, na kuanzia sasa majina yangu yaondolewe kwa kitabu cha mauti na majina yangu yakaandikwe kwa kitabu cha uzima wa milele.
Bwana Yesu, tumekuja mbele zako. Sisi ni wenye dhambi. Tunaomba msamaha. Tunaomba ututakase. Majina yangu yaondolewe kwa kitabu cha mauti na majina yangu yakaandikwe kwa kitabu cha uzima wa milele.
Uniimarishe katika wokovu na uniongoze katika njia za haki, na kuanzia sasa uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uniimarishe katika wokovu na uniongoze katika njia zako. Na kuanzia sasa uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kwa jina la Yesu nimeokoka.
Jina la Yesu nimeokoka.
Amen.
Amen.
Amen. Haleluya. Leo tunabatiza watu katika jina la Yesu katika ndani ya bahari hii. Hapa ndio tumekuja kuweka watu katika ndani ya maji. Katika ndani ya maji kubatiza watu, maisha yao ibadilike, maisha yao ibadilishwe na damu ya Yesu Kristo. Maisha yao ibadilishe. Leo ndio kubatizwa, kubadilishwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo hapa leo ndio tunaweka watu ndani ya maji, maji mengi katika ndani ya bahari hii, in the mighty name of Jesus. Maana maandiko yanasema ni agizo ya kwamba watu wabatizwe kwa maji mengi, watu wabatizwe kwa maji, na kuanzia pale maisha yao ipate kubadilika. Kwa hivyo ni agizo la katika ndani ya Biblia kwamba watu wabatizwe na watu wawekwe kwa maji mengi. Kwa hivyo maandiko yanasema kama hutabatizwa kwa maji hauwezi fanyika kuwa mwanafunzi wa Kristo. Kwa hivyo the more unavyobatizwa kwa maji mengi, hapo ndipo unakuwa kamili mtoto wa Yesu Kristo. Kwa hivyo kubatizwa ni kitu cha muhimu sana, na ni agizo katika ndani ya neno la Bwana ya kwamba watu wabatizwe.
Kwa hivyo mahali pote ulipo pia nawe kama hujabatizwa kwa maji mengi, it is your time now ukaweze kubatizwa katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. So tunashukuru kwa damu ya Yesu Kristo iliyo na nguvu na mamlaka. Shalom and shalom.
Neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili, ni neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Ni neema ya Mwokozi, ni neema yako Bwana, nimefanyika ni neema yako Yesu, nimefanyika leo, nimefanyika nimefanyika mwana. Ni neema, neema yako Bwana imetubeba sisi. Oh, tunaishi kwa neema yako. Haleluya Yesu, tunaishi kwa neema yako Bwana. Ni neema ya Mwokozi, ni neema, sikustahili. Ni neema ya Mkombozi, neema imenibeba niwe nilivyo mimi. Neema imenibeba niwe nilivyo, naishi kwa neema yako Bwana. Hey, shalama. Wengine hawajafika hapa nilipo, umenifikisha ni kwa neema yako, neema yako Bwana, ni neema yako Bwana. Neema yako imenibeba niwe nilivyo. Bwana, shekarababosaya, ni neema yako Yesu, ni neema yako nimefanyika, nimefanyika. Ni neema, neema yako, ni neema yako Bwana, neema imenibeba, ni neema ninasema, ni neema yako Bwana, nimefanyika, oh, nimefanyika Bwana. Neema hii imenitosha Bwana, neema yako yanifanya niimbe. Umenivusha ng'ambo hii Bwana, kwa mkono wako umenibeba. Si kwamba mimi ni mzuri sana, lakini ni neema na upendo wako Bwana. Kawavusha wana wa Israeli, oh, shalama, ukawaongoza jangwani Bwana, kawalisha na mana Kuwa mwana kwa kazi ya msalaba, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya, nimefanyika kuwa mwana. Yeah. Oh, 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 oh. Ni neema yako Bwana, naishi leo. Ni neema, oh, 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 oh. Ni neema yako nimefanyika, nimefanyika. Ni neema, neema yako inanibeba. Ni neema yako Yesu. Haleluya. Nimefanyika leo mwana wako, nimefanyika mmoja, nimefanyika kuwa ni wa kifalume, uzao mteule, mtu wa miliki ya Mungu, nimefanyika kuwa mwana, kuwa ni wa kifalume, uzao mteule, mtu wa miliki ya
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo natamka neno katika juu ya maisha yako katika jina la Yesu, na nimekuja kusema neno katika jina la Yesu nikisema ya kwamba maandiko yanasema Isaka akanena neno katika juu ya Yakobo. Isaka akanena neno juu ya Yakobo na akaambia Yakobo ya kwamba alimwambia kuja hapa karibu niweze kukubariki. So hatua ya kwanza ni lazima usonge kwa Bwana ili apate kukubariki. Hiyo ndio maandiko inavyosema ya kwamba songa hapa karibu nikubariki. Hivyo ndio Biblia inasema. So Isaka alipomuita Yakobo akamwambia songea hapa karibu nikubariki, alikuwa na nia nzuri sana na mtoto wake Yakobo, na kuanzia pale maisha ya Yakobo ikabadilika. So maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo 27 ikisema ya kwamba kuanzia mstari wa 26, Mwanzo 27 mstari wa 26 inasema ya kwamba Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shaba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbinguni na ya manemane ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Alafu anasema mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. Hizo ndio zile baraka Yakobo aliyopewa na Isaka, na alipobarikiwa maisha yake kweli alibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So hivyo ndivyo Yakobo alivyobarikiwa wakati babake alimwambia kwamba nikaribie hapa karibu nami nipate kukubariki. Nikaribia tu nipate kukubariki. Hivyo ndivyo aliambiwa ya kwamba kujeni tu nipate kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The more alikuwa anaambiwa karibia, watu walikuwa na mchezo. Kwa hivyo kitu ya kwanza kubwa sana ni hatua. Kitu ya kwanza kubwa sana ni hatua ya kupokea baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kile mimi ninaamini ya kwamba katika ndani ya bahari siku ya leo hapa tumebeba baraka za Bwana.
Amen.
The more tumebatizwa, tumekuja kupokea baraka za Bwana.
Amen.
Kwa sababu tumetimiza ile haki. Na baraka zile Bwana anazozisema ya kwamba anasema ya kwamba atakaye kulahani alaaniwe na atakaye kubariki abarikiwe. Na ndugu za mama yako ama baba yako wote wafanye nini? Wakutumikie. Kwa hivyo utakuwa Bwana juu yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposikia neno la Bwana likisema vile, ni ukweli na ni amina ya kwamba watu wa kwenu wakutumikie, watu wengine wakutumikie, na ukuwe Bwana juu ya maisha yao. Na atakayetamka laana kuanzia siku ya leo, huyo mtu naye alaaniwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na atakaye kubariki, aidha kubariki na kitu ya mkono, aidha kubariki na maneno ya mdomo, na yeye abarikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya baraka za Yakobo, maisha ya Yakobo ilibadilika na Yakobo akawa mtu mwema kuanzia pale. Tena maandiko yanasema ya kwamba alipoenda kwa mkwewe, vitu vyake vilizaa mapacha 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 mapacha. Alienda kwa mkwewe bila kitu, lakini alipotoka pale alitoka na mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakumbuka ya kwamba maneno yenye Yakobo alibarikiwa nayo ni maneno ya kinywa. Hakubarikiwa fedha, hakubarikiwa dhahabu, lakini maneno ya kinywa hiyo ndio alibarikiwa nayo.
Now.
Haleluya.
Amen.
So the same same today, hivyo ndivyo Bwana ametubariki katika juu ya bahari hii, na twende tukiwa tumebarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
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 Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru siku ya leo. Ni asante ni kwa sababu ya ubatizo huu. Mfalme mwema, Mungu wa ajabu, umeachilia baraka zako za kipekee katika juu ya maisha yetu. Ninabariki watoto wa siku ya leo, mfalme wa falme, atakayenyosha mikono juu yao kwa ajili ya nia mbaya, wacha ikamgeukie katika jina la Yesu. Na atakayenyoosha mkono juu yao kwa nia nzuri, akapate kufanikiwa huyo mtu katika jina la Yesu. Maisha yao ikabadilike, wacha laana iachwe juu ya maji haya, takataka zote ziachwe juu ya hii maji, vitu vyote viachwe juu ya hii maji, kila aina ya uchawi, kila aina ya pingu, kila aina ya magonjwa ibaki leo katika ndani ya bahari katika jina la Yesu. Na maisha yao ikafanikiwe kuanzia siku ya leo, wakafanikiwe, wakapone, wakainuliwe, na maisha yao na nyota zao zikang'ae katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo natamka ushindi na baraka teletele katika juu ya maisha yao. Asante Bwana wetu Yesu, ni kwa sababu ya neema nzuri na kwa sababu ya matendo mazuri, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru.
Amen.
Amen. God bless you so much katika jina la Yesu Kristo.
Amen.